Mzawa mzalendo ambaye ameamua kufanya kitu hiki. Kama alivyosema chairman wetu, angeweza kutumia fedha hizi kwa shughuli zingine, lakini ameamua kuwekeza ili sisi tuje tupate huduma hapa. Hii inaitwa huduma ya hotelia, imejiunganisha na huduma ya utalii. Lakini ili uwe na watalii wengi sio lazima uwe na wanyama. Lakini Zanzibar hakuna tembo, lakini watalii wamejaa. Kwa hiyo hata huku kusini wanaweza wakajaa watalii. Kama kuna mfanyabiashara makini, hawezi kuthubutu kuipa kisogo Songea, kwa sababu miaka 3 ijayo Songea tunayoizungumza itakuwa tofauti sana. Ndio inafunguka kwa kasi. Kisha fungua barabara kwenda Msumbiji, ndio itakuwa barabara fupi sana kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo ukitoka tu Afrika Kusini unapita Msumbiji, mji wa kwanza Songea. Huu mji miaka 3 ijayo utakuwa tofauti, wala sio siasa tunachoongea. Mchumi yeyote anapiga hesabu kesho na kesho kutwa mambo yatakuwaje.
Yako maeneo ya wazi kama haya, yako mengi maeneo yetu. Fursa muhimu kuendelea kukaribisha wawekezaji waendelee kuwekeza katika maeneo mbalimbali, kuendelea kumpa sapoti mwekezaji ili asikatishwe tamaa.
Kwa hiyo tuwashukuru sana madiwani kwa njozi hiyo ya kuruhusu uwekezaji uwepo kwenye eneo hili na utawanufaisha wananchi ambao pia mnawasimamia. Takriban milioni 348 zimezama hapa kwa ajili ya uwekezaji.